Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo na ni kwamba mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta Joash Agutu alimnyorosha bingwa wa Mombasa Haruni Ahmed mabao 3-2 na kutuzwa kama bingwa mpya wa mashindano ya esports. Agutu mwenye umri wa miaka 23 alikuwa amembwaga Collins Ngunge mabao 7-1 katika mchuano wa robo fainali kabla ya kumtandika Hari Kapa mabao 4-3 katika nusu fainali na hatimaye kunyakua taji hili na kujishindia shilingi 25,000 na kujikatia tikiti ya kusafiri kuelekea jiji la Paris, Ufaransa. Haruni Ahmed alipokezwa shilingi 15,000 baada ya kumaliza katika nafasi ya pili. Hayo yakijiri katika kitengo cha kinadada, Brilliant Nekesa mwenye umri wa miaka 14 alinyakua ubingwa baada ya kumnyorosha Chantel Njogu mabao 9-2 katika fainali.
Great future, and we'll do whatever it takes to support esports and other sports so that the young people can fully unleash their potential as sports people in different ways.
Of a bigger engagement between the esports fraternity and the city county of Nairobi. I want to encourage a lot of our players to get engaged in this, to move forward and to participate.
The young people of Kenya have really mobilized in favor of esport. And so as much as it is about expressing talent, there's also a part which is developing and nurturing talent and creating content and making this whole screen industry a proper industry.